Na pia unavyo like post hii, post inazidi kwenda kwa watu, kuwafikia watu wengi zaidi. Please guys, naomba mlike, mshare pamoja na kusubscribe ili hizi video ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Please hit subscribe button. Tuendelee bana. Injury again. Jurrien Timber kapata injury mpya akiwa na timu yake ya taifa ya Uholanzi. Jurrien Timber amepata majeruhi ya groin injury, majeruhi ambayo amekuwa akiauguza msimu mzima akiwa Arsenal. Majeruhi yale yale yameenda kumgharimu tena timu yake ya taifa. Jurrien Timber anaondolewa kwenye kikosi kurudi kuanza matibabu. Hii ni habari mbaya sana kwa mashabiki wa Arsenal. Katika habari ambayo shabiki hataki kukutana nao ni sasa hivi ni mchezaji wake kwenda injury sasa hivi, kwa sababu mchezaji wako anavyoenda injury sasa hivi, mipango yote ya usajili inabadilika. Unaanza kufikiria pia backup ya Timber. Of course Timber amekuwa na injury, amekuwa ni injury prone, lakini still huwezi ukamdisregard kwa ubora ambao Timber anao. One of the best right back in the world, moja ya beki bora sana duniani, Timber, Jurrien Timber, beki ambaye ni anakukaba kwa njia yeyote. Aggressive football is clinical football. The guy anajua namna ya kukudefend 1v1. Kwa hiyo ninachokiona kinanifanya nijisikie vibaya sana kuona Jurrien Timber akirudi kitandani tena. Kikosi chetu cha Arsenal tuna wachezaji watatu ambao ni injury prone, ambao ni defensive player, ambao wao ni watu wa majeruhi. Kuna Jurrien Timber, Ben White, Calafiori Ricardo. Hao ni wachezaji watatu ambao ni lazima wataingia injury, ni lazima hawawezi kukupa set 8 games. Katika dirisha hili la usajili, Arsenal inabidi wabadilishe, watafute mbadala pia wa Ben White pamoja na Timber, kwa sababu hatuwezi kwenda msimu ujao tukiwa na Timber peke yake au Ben White peke yake. Wote hawa hawakupi guarantee ya game ngapi watacheza. Ni mabeki wazuri, lakini hawakupi guarantee ya game ngapi watakupa kwa msimu, game ngapi watakuwemo bila kwenda kitandani. Kama unavyoona sasa hivi Jurrien Timber yuko injury, Ben White injury. It means nafasi ya beki mbili sasa hivi sisi tuliye naye pale ni Mosquera peke yake ambaye is a young boy still anabidi kugrow akiwa na watu leader. Leo hii Mosquera itabidi astick namba 2 ambayo still bado anajitahidi kuzoea kwa sababu bado is too young kupata hizi pressure za kina Saliba pamoja na Gabriel. Mimi nafikiri ni wakati sahihi wa kwenda sokoni sasa hivi kwenda kutafuta mbadala wa beki mwingine tena. Ukienda msimu unaokuja na beki ya Timber pamoja na Ben White, no. That's a big no. Sio mchezaji ambaye unaenda naye vitani ambaye unajua muda si mrefu mguu wake utashtuka na itabidi umbebe begani tena ili uweze kukimbia naye. Inabidi maamuzi magumu yafanyike. We need to go to the market. Ni lazima turudi sokoni tena kutafuta beki namba 2 bora kabisa. Swali ni je, beki namba 2 wenye level ya elite, wenye level ya Saliba na Gabriel tunawapata wapi? Ni timu gani ipo tayari kumuuza mchezaji wa kaliba ya Timber sasa hivi sokoni? Mchezaji gani unampata? Hali ni mbaya guys. Na msimu unaokuja ni msimu ambao kwa Arsenal na Mikel Arteta ni msimu ambao utakuwa ni wa matusi mengi sana. Ni msimu ambao kama shabiki wa Arsenal ukiwa goigoi unaweza ukajikuta unaumizwa sana, kwa sababu ni msimu ambao watu wengi wamepania kuona Arsenal na feli. Watu wengi wanaamini kwamba huu ubingwa tuliopata Arsenal umekuja kwa bahati bahati. They are still bado wana ile idea ya kizamani sana kwamba Arsenal hakudeserve kuwa champion. Imetokea tu Man City amekuwa mbovu, Liverpool amekuwa mbovu, ndio maana Arsenal amekuwa bingwa. Sasa unavyoenda katika critical moment ya msimu unaokuja, msimu ambao Mikel Arteta pamoja na wachezaji wameahidi kwamba ni makubwa yanakuja.
Kwa sababu ni lazima Mikel Arteta pamoja na jopo lake Berta pamoja na Josh Kroenke waingie sokoni kutafuta right back mwingine mwenye uwezo mkubwa ambaye anaweza akakaa kaliba moja Ben White pamoja na Timber. That's the only way ambayo Arsenal tunaenda kufight next season at highest level, tukiwa na wachezaji bora na wakubwa. Hakuna njia nyingine tena ambayo unaweza ukamconvince shabiki wa Arsenal sasa hivi kwamba Mosquera ndo atakaa mbadala mpaka Ben White au Timber arudi. No, sio kwa English, sio kwa EPL. EPL ni ligi ngumu sana, ni ligi ambayo ni challenging sana. Kila siku unakutana na timu bora. Yaani timu iko nafasi ya 16 ila ni bora. Timu inatoka championship lakini ni bora, inakuchallenge. Hakuna timu nyepesi EPL. Hakuna game rahisi. Kwa hiyo sidhani kama Mikel Arteta yuko tayari kurisk heshima aliyopata msimu huu. Wanasema ukionja ubingwa unautamani tena. Ndicho ambacho sasa hivi Arteta anakipitia. Kwa hiyo nafikiri hakuna namna, lazima turudi sokoni kwenda kutafuta right back mwingine ambaye atakuwa replacement ya Timber na Ben White. Nini maoni yako hapa? Je, Arsenal inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta mbadala wa Timber na Ben White, au Arsenal wastiki na Mosquera huku wakisubiri Timber na Ben White warudi katika hali zao za kawaida?